Mzee wa utopolo vipi?
Bwana, mimi rais wa heke wote Tanzania, semaji la kafu la kutegemea jeshi la mtu mmoja, mtu wa vano bana, mimi niko vizuri. Mimi nimejaa tele kama mchele kitumbo.
Umejipanga vizuri dhidi ya Kagera?
Naweza nikasema ligi ya msimu huu kidogo imekuwa na uchangamfu mchangamfu tongana na tofauti na ile misimu mitatu inayobeba ubingwa. Ligi ya msimu huu kaka imekuwa na changamoto kwa sababu ukiangalia kwenye misimu ile mitatu inayobeba ubingwa nilikuwa najiongozeaga mimi tu, kama wengine walikuwa wanakuja na nusu na kuondoka. Lakini safari naangalia kwenye msimamo wa ligi nimepanda mara moja tu nilivyomdufua ule Black Star ilikuwa Zanzibar kule. Napo sikukaa sana, hata wiki haikuchelea nikatolewa. Mwisho wa siku sasa naona kwenye group pale juu kabisa pale walisema sehemu ya kujimwambafai. Naona lile kundi la wahuni linapiga kelele kweli kweli, na hivi katikati hapo ligi ilikuwa imesimama, ndo wakapiga kelele wakamwambia washuki tena. Lakini sasa nashukuru Mwenyezi Mungu, ile michuano ile ya chani ile imeahirishwa sasa, na mimi nashukuru kweli kweli, maana wale viumbe wale walisema naongoza msimamo wa ligi sijui mpaka mwezi wa ngapi, mwezi wa 4, mwezi wa 5 huko baada ya kusikia kwamba kuna michuano ya chani. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, nikaomba dua zangu nikasema, jamani, Mwenyezi Mungu, wewe Baba uliye juu, naomba ligi irudi kweli bwana, michuano
Wao wanasemaje? Kwamba nyinyi siku ya Jumamosi mtakaa kwa muda, alafu siku ya Jumapili wao wanakuja kukaa wenyewe.
Kaka, safari hii nikienda kukaa pale juu kaka, napiga masefi mwanzo mwisho. Yaani naendelea kupiga masefi kuanzia ile kwenye msimamo wa ligi, napiga sefi mpaka nakwenda kubeba kombe la Golden NF. Unajua kuna utofauti ya mpiga sefi na kwenda kubeba kombe na mwenye kupiga sefi mwisho wa siku kombe alione. Mtoto wa Mudi huyu mpaka sasa hivi leo Jumatano bado siku mbili tu. Yaani nampa Alhamisi na Ijumaa apige sefi za mwisho mwisho kabla wa vidume sisi hatujaenda kubeba msimamo wa ligi kaka. Nimekwambia hivi kwa sababu ukiangalia ratiba jinsi ninavyoiangalia naona kuna vibonde watupu hapo mbele mbele hapo. Tarehe 1 na mburuza yule nani Kagera Sukari yule. Baada hapo nakamata msimamo wa ligi na kuona mzidi point hizi 2. Nikikamata msimamo tarehe 2 anakwenda kuning'inizwa na wale nani wale Tabora United.
Sasa wao wanasema Tabora wanampasua.
Mama kwa timu lile bovu nimemwona hata msemaji wao ame yule mwenye kikundi anayeongoza kikundi cha wauni yule aliozuiliwa hata kwenda Morocco kule. Nimemwona anashanza kuweweseka, mhao ushamuanza. Anakuambia si wale Tabora anaogopa si watamkamia, si watamgea majeruhi, si yani kashaanza kuhaha mapema. Tumwambie wale Tabora wale wako vizuri. Na nimemwona Makambo anafanya jalamba la kufa mtu kule. Haki ya Mungu leo mzee kwa jaza.
Lakini Makambo anasema hayupo.
Nimekwambia Makambo nimemwona juzi bado anaendelea kuwajaza namna anapiga majalamba kwenye milima ya nani kule.
Kwenye mechi hayupo sasa Makambo.
Ya Tabora. Anaumwa na matatizo gani?
Na kadi.
Anasema kadi za nini?
Kadi.
Kadi nyekundu.
Hujasikia msemaji wao alivyosema?
Msemaji wa Tabora naye huo mtego huo kaka, Makambo yupo kama mzee kwa wajaza, lazima kawajaza watoto wa Mudi kaka. Nimekwambia mtoto wa Mudi tarehe 2 hachomoki kule wapi kule Tabora kule kule Unyamwezini kule. Hakurupuki kule. Alafu vidume sisi tena tarehe 5 tunashuka dhidi ya Ken Gold, ambao Ken Gold hawa nimeshaona washaanza kutuchokoza baada ya kumsajili yule Toto Tundu nani Morrison yule. Nimemwona mpaka kwenye ukurasa wake Morrison kaposti anakuambia yes, sasa naomba mechi baina ya yetu na yani baina yao na sisi hapa. Yani sasa unamsajili Toto Tundu ambaye mpaka katoka Yanga na goli 2, ameenda kwa Toto Mudi hana hata goli. Alafu mwisho wa siku anakuambia natutaka sisi. Sasa hii tuseme mbona
Hivi watani zenu kuongoza kila sehemu inawauma sana.
kuongoza wapi inategemea na kaongoza kwa njia gani.
Sasa wanaongoza ligi alafu wanaongoza shirikisho.
Unaweza hiyo ligi kaongoza kwa pila lake papatu papatu aka point 1. Na shukuru katikati hapo ligi imekwenda kusimama. Bahati nzuri ligi inarejea, na ndio maana ukiwasikiliza hata sasa hivi kwenye media wamepoa, kwa sababu baada ya kucheza ile mechi yao ya robo final ambao wanapiga piga kelele, baada ya kucheza na wale marehemu waliojifia juzi nani wale wamecheza na wale Kilimanjaro wale, na mwisho wa siku nimeangalia kwenye media za kina Mpenja si waoni wamepoteana, kwa sababu wanajua kabisa ile timu waliocheza nao jana, jamani, Wachaga na mpira wapi na wapi.
Lakini wameweka rekodi, hujaipata.
Rekodi ya nini? Kaka, hivi wewe, hivi kaka ndugu yangu mimi nikuulize kitu kimoja. Unamuona mtu anatoka chumbani, anajigamba, anasema bwana nimetoka kuoa watu 6 humo ndani, unakuja kuangalia juu pale pa mtiko mochwari. Hivi hata sasa hivi tukienda kwenye Google sasa hivi tukigoogle ile timu aliocheza watoto wa Mudi ile juzi ile wale nani wale Kilimanjaro wale, ukigoogle hata kwenye timu ya daraja la mkoa haimo, hata kwenye timu ya daraja ya wilaya haimo, hata kwenye timu za vijijini haimo. Timu ipo ipo tuwachaga na mpira wapi na wapi.
Wao wanachoangalia wamemchapa goli 6.
Mimi nacho wamemchapa goli 6 na mimi nachojua kapiga mfu kapiga marehemu kaka baba mtoto wa Mudi, kwani hata kama yuko vizuri anatupigia kelele? Kwani mwezi wa 3 mbali jamani? Kwanza mwezi wa 3 achana na mimi, maana mimi ni kidume uwaga na mwamba nyingi nyingi. Kama unavyotujua sisi wakali wa hizi wakali wa 5. Yaani sasa hivi wakali wa hizi 5. Sasa na ndio maana hata ule uwanja KMC tumebadilisha jina sasa hivi unaitwa Jangwani 5 Square. Sijui Hivi umepata taarifa hizo?
Hiyo ndo naipata mzee.
Kwa hiyo ule uwanja wa KMC Complex sasa hivi hauitwi nani, hauitwi KMC, hauitwi hivyo.
Unaitwaje? KMC. KMC Complex.
Sasa hivi unaitwa Jangwani 5 Square. Kwa sababu pale ndo wazee watano, yani unaitwa Jangwani 5 Square. Kwa hiyo sasa huyu mtoto wa Mudi mimi sitaki kupiga naye sana kelele. Mimi nachua dawa yake kwanza, anao kwanza Tabora. Ngoja akamnyoe akamnyoshe kwanza Tabora kule.
Wewe kinachokupa matumaini kwamba Tabora atamfunga Simba ni kipi?
Kwa sababu mimi kinachonipa matumaini nikiangalia Tabora kwanza wako vizuri. Nikiangalia ile papato papato na watoto wa Mudi, alafu nikiangalia Tabora United, baba Tabora wako vizuri kaka, kwa sababu wamemfunga bingwa wa nchi wa makombe yote. Mimi anashindwaje kwa timu ile mbovu? Yaani umfunge bingwa wa nchi, uende kwa mkosekose mzurulaji wenye ambao wapo kwenye renji za kafu kundi la vibaka, unashindwaje kwenda kumuamba? Nimekwambia kaka, tarehe 2 mtoto wa Mudi kule atoki kaka. Nimekwambia hivi kaka, ndio maana nimekwambia nawaomba mashabiki siku ya tarehe 1 wakate tiketi kwa wingi kuanzia sasa hivi, twende tukaujaze uwanja ule wa Jangwani 5 Square.
Inakuumiza kweli kukaa kileleni watani zako?
Na mimi namuonea huruma, napiga selfie bila kombe kaka. Yaani ukiwa unapiga selfie bila kombe, unajua ndugu yangu duniani kote, piga selfie ukiwa na mali. Sasa unapiga selfie hewa, yaani kupiga selfie bila kuwa na kombe, hiyo sasa na ukaenda kubeba ukaenda ukawa kama chawa tu. Maana sasa hivi wale tunawachukulia kama machawa. Hivi unakamata msimamo wa ligi, alafu unakuja kugundua pampu huna hata kombe. Alafu kidume ambacho kilikuwa kikamata msimamo wa ligi, mwisho wa siku kinakamata msimamo wa ligi na kombe moja kwa moja. Na mimi kombe nakwenda kutangaza, unajua tarehe ngapi ujue? Tarehe 8 mwezi wa 3. Yaani pale namdunuga mtoto wa Mudi, maana najua ligi kuu Tanzania bara.
Sasa nyinyi mnatangazaje wakati mtakuwa bado mechi ziko nyingi mwezi wa 3 juma mapema sana.
Kaka, mwezi wa pili huu nina mechi kama ngapi? Kama 8, kama sio 8 6. Nina mechi tarehe 1 dhidi ya nani? Kagera Sukari wanakulunkumbia, anapasuka. Anakuja Kengodi na mgonga, na kwenda kwa KMC na mgonga pale pale. Anakuja JKT Tanzania na mkunguta, na safiri na kwenda kwa Mashujaa na mburuza. Nikitoka hapo na kwenda kwa Pamba kule, ambao Pamba leo ni tarehe 29 nimeona anatambulisha wachezaji. Sasa tunajua wachezaji waga anatambulishwa wakati ligi kuu inakwenda kuanza, kuna kuoga kuna matamasha. Sasa anamuona mtu huyo anakwenda kutambulisha wachezaji mzunguko wa pili. Huo ni kama maajabu ya Musa hayo. Kwa hiyo namburuza ligi kuu yangu. Na FA mtoto wa Mudi akileta mazabe mazabe, akiingia kwenye 18 zangu, akiingia kwenye finali, nabeba ubingwa vile vile, kwa sababu msimu uliopita nilitangaza ubingwa kwa shoga yake mtoto nani yule Azam FC yake wafunga madishi. Unakumbukumbu alitusumbuaga Zanzibar kule. Sasa
Lakini sasa mzee wa Uto, naona taifa mmelikamata. Nataka tumalize bwana. Naona rais wenu wa timu yenu amepewa ofisi kule Morocco.
Ndio maana wakati mimi naongea bwana Mpenja, unajua na nyinyi bwana Mpenja mnavyowaita watu, tuiteni watu kama sisi wenye hadhi yetu. Mnakuja kuita watu ajabu ajabu. Na sasa hivi hatuongei. Kwanza ukienda hata kwenye renje za kafu, yaani ukienda kuangalia hata watu wenye ustaarabu, wenye heshima zao. Sasa napiga marufuku kwanza sasa hivi. Nikiwa kama rais wa Heke wote Tanzania kupitia Mpenja TV, natoa angalizo na napiga marufuku. Kama msemaji wako yuko Bonyoko hajaitwa Moroko, huna haja ya kuongea na sisi. Sijui nielewana sijui. Bwana umenielewa Mpenja? Natoa onyo na marufuku. Kama yani kwanza naanza kujitambulisha. Mimi naitwa Mashaka Kapingo, rais wa Heke wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea, jeshi la mtu mmoja. Nimesimama kwenye vipaza vya Mpenja na watangazia umma, maana unavyoongea kwenye vipaza kama hivi watu wengi wanakufuatilia. Kwa hiyo hapa nimekaa kama Mama Samia. Mama Samia, unajua unavyokaa kwenye vipaza wananchi wengi wanamsikiliza. Kwa hiyo mimi sasa rais wa Heke wote Tanzania nakaa kwenye vipaza, natoa onyo kali. Onyo kali. Kama msemaji wako utagugo yuko Bonyokwa au yupo kule Kiembembuzi ama yuko kule kwa Mpalange, hajaalikwa kwenye upangaji wa matokeo makundi ya vilabu vya ngazi ya taifa kule Moroko, kama hajaitwa huna za kuongea na sisi. Kwanza utakuwa usipige kelele. Na cha pili, kama rais wako hana wenyekiti hata ujumbe wa serikali za mitaa, huna za kuongea na sisi, kwa sababu nikimwangalia Mangungu yuko wapi? Namuona yupo Bonyokwa, yupo tu. Lakini Engineer Hersi mpaka sasa hivi kashakabidhiwa ofisi yake maalum, yuko nchini Moroko anazunguka tu namna namna. Yanga sisi ni hata, ndio maana nawaambiaga Yanga ni kubwa, sisi sio kikundi cha wahuni. Na ndio maana nimekwambia kama msemaji wako hajaitwa Moroko yuko Bonyokwa, huna haza kuongea kwanza na Mpenja TV. Kama msemaji wako yuko Bonyokwa, huna haza kuongea kwenye Mpenja TV. Na kama rais wako hajaalikwa huko au hajaalikwa sehemu yoyote au hajaitwa, hajapewa ofisi hata ya ujumbe wa serikali za mitaa, huna hadhi ya kuongea na Mpenja TV. Mpenja TV yenye ina heshima zake, sio unajua, sio kila mmoja anakuja kuongea tu. Hii sehemu yenye heshima yake, ndio maana tunakuja watu wastaarabu kama sisi kaka.
Sasa nataka tumalize na yeye. Una matumaini ya kutetea ubingwa wako wa ligi kuu?
Kaka, mimi nikiwa kama rais wa wote Tanzania siku zote nawaambia tumebeba mara tatu, bado mara tatu kaka. Mtoto wa muda, wakati sisi tunatangaza ubingwa mara nne, mara tatu kipindi cha marehemu Yemles in Peace Yusuf Manji, watoto wa muda wakaja kubeba mara tatu wakapiga na wanne. Uongo kaka? Uongo kaka? Au mimi naongopa? Sasa msimu huu wote tumepiga mara nne, alafu sasa sisi tumepiga mara tatu, bado mara moja kuweza kumfikia. Sasa kushalingana ile mizani wanakwambia imebalance 4 mara 4 hiyo 4 mara 4. Sasa nakwambia kuna miwili mbele. Kaka, mtoto wa Mudi anapiga kelele za bure bure kaka. Mtoto wa Mudi abebi ubingwa, na ndio maana namuonea huruma hata anavyosema anaongoza msimamo wa ligi. Unaongoza msimamo wa ligi bila ubingwa?
Sasa
Mimi napiga CFM moja kwa moja, napiga na kombe kabisa kaka.
nataka uzungumze na mashabiki wa wananchi wa Afrika kumalizia. Waambie mjitokeze kwa wingi mkaweza kuisupport timu yenu siku ya Jumamosi mnapocheza dhidi ya Kagera.
Kwanza kaka, kuna kitu ambacho mimi kinaniuma, mashabiki wa Yanga wananiangusha kiukweli kabisa, kwa sababu tunataka tunavyokwenda uwanjani tunajitofautisha. Kwa mfano tunacheza sisi kesho, kwa mfano tunacheza leo alafu Toto la Mudi inacheza kesho. Sasa iwezekani leo tuwe wachache, Mtoto wa Mudi kidogo na wingi wingi, au tucheze leo wengi wengi, kesho Toto la Mudi inatuzidi. Ilitakiwa tujue kabisa tunavyocheza leo, hata dunia nzima ijue kabisa kweli ni timu ya wananchi, raia kama wote kwenye majukwaa kule. Alafu Toto la Mudi watu wakiangalia wanajua kabisa kweli hao ni wanyama, yani wanaonekana wako wachache. Sasa haiwezekani kile kikundi cha wanyama tukilingane na sisi. Niwaombe sana mashabiki wa Yanga kuelekea mechi ya Jumamosi. Mimi najua mashabiki wengi wa Yanga wameumia sana kutolewa kilabu bingwa. Lakini sasa kutolewa kilabu bingwa isiwe sababu ya kuisusia timu. Labda niwaambie kauli mbiu ya Yanga inasema daima mbele nyuma mwiko. Na ukiwa kama shabiki na mwanachama wa Yanga, kwanza zingatia mambo matatu, sijui tunaelewana. Jambo la kwanza, ukiwa kama shabiki mwanachama, angalia kwanza kadi yako ya wanachama ikiwa hai, yani umelipia kadi ya wanachama 24,000. Cha pili, jezi za Golden Leaf zikitoka, hakikisha unakwenda kubeba jezi, unajipigilia, unakuwa mbling bling. Cha tatu, timu inapocheza hakikisha unakuwa uwanjani. Kwa hiyo kile kijiji changu, naomba wale wanaonifuatiliaga kupitia Mpenja TV, niwaombe sana, chonde chonde mashabiki, msituangushe siku ya Jumamosi. Sema daima mbele nyuma mwiko, twende pale Jangwani 5 Square. Sasa hivi unaitwa Jangwani 5 Square. Kwa hiyo tunaomba sana mashabiki wa Yanga, siku ya Jumamosi twende tukawaunge wachezaji wetu mkono, twende tukawaunge viongozi. Unajua watu wanachukulia poa poa. Unajua kuongoza hivi vilabu jamani, inahitaji fedha. Kama juzi tumemwona yule beki wao, sio watoto wa muda tukao walimuona sijui wamemwona lile beki lile. Wamemwona anaitwa nani yule mchezaji? Anaitwa
Simba wa Kilimanjaro.
yule watoto nani tulomchukuaga nani kule Black Star kule nani Israel Mwenda.
Israel Mwenda.
Watu wamekiona alichokichafuna hizo watoto wa muda wenyewe wanaona kabisa mchezaji huku kweli tulipigwa. Mpaka naondoka tulipigwa, tuliacha mali.
Bwana.
Wamemwona sasa, waje wamuone Likangalombo siku ya Jumamosi atakuwepo. Mwananchi, niwaombe chonde chonde, nipo chini ya miguu, maana leo nimejitokeza kwa Mpenja TV, niwaombe sana sana sana, tuende tukawaonyeshe wananchi nani wachezaji kwamba tuko nao pamoja, hakuna kukata nyuma. Kama nao tumeshinda 5 na Jumamosi tunashinda 5. Twende tukawaunge mkono viongozi wetu ambao wanaendelea kuisamini klabu yetu na kuleta wachezaji baina ya wachezaji wa kimataifa wa wapi na wengine mpaka naomba Ulaya anataka kubaki nchini. Sasa nawaombeni siku ya Jumamosi, nunua tiketi kwa wingi Jumamosi, twende tukautitimishe uwanja wa Jangwani 5 Square.
Bwana mimi nakushukuru.
Bwana, tuseme daima mbele. Bwana, juzi na mtoto mmoja kacheza mechi kaka. We mpaka ile wanamuita SGR la wakati mimi najua lile ni treni la zamani la kuchochea kuni limefunga. Kwa hiyo wale vibonde.
Bwana.